Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa TAKUKURU mkoani Kagera John Joseph amesema kuwa askari huyo wa Jeshi la Wananchi Koplo Nyambita Magoma alipokea shilingi 800,000 kati ya shilingi milioni 3 alizoomba kutoka kwa mfugaji mmoja aliyekamata ng'ombe wake akimtuhumu kuwaingiza katika pori la hifadhi la Biharamulo.
Akiwa ni mmoja kati ya wakufunzi katika ofisi ya mshauri wa mgambo katika halmashauri ya wilaya ya Biharamulo, kijiji cha Nemba, alikamata ng'ombe wa mkazi mmoja wa wilaya hiyo kwa madai ya kuwa ng'ombe hao wameingia katika hifadhi ya taifa, yaani Biharamulo Forest Reserve, na kisha kumwomba ampatie fedha, yaani kiasi cha shilingi milioni 3 ili aweze kuachia ng'ombe hao. Sanjari na kumshikilia askari huyo, pia TAKUKURU mkoa wa Kagera inashikilia watu wengine watatu, na mmoja akiwa ni askari polisi kutoka kituo cha Runazi anayeitwa Nasoro Maulidi Mirambo, ambaye naye ana cheo cha koplo, ambaye anatuhumiwa kwa kushirikiana na Bwana Asapu Manyamanya akiwa mwajiriwa katika halmashauri ya wilaya ya Biharamulo idara ya misitu, aliomba jumla ya shilingi 700,000 kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye jina lake tumelihifadhi, ambaye ni mfanyabiashara wa biashara ya mkaa.
Aidha, mkuu huyo wa TAKUKURU amesema kuwa wanamshikilia afisa afya wa kijiji cha Nyakanazi kilichoko katika wilaya ya Biharamulo Audastus Norbert kwa tuhuma za kupokea rushwa ya shilingi 50,000 ikiwa ni sehemu ya kiasi cha shilingi 200,000 alichoomba kutoka kwa muuza nyama baada ya kubaini makosa katika duka lake.
Nitoe rai kwa watumishi wa umma na Watanzania kwa ujumla kwamba wajiepushe na vitendo vya rushwa, vinginevyo watalipia kwa uchungu matendo yao wanayofanya.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Ugakingira, EATV.